Unayo mamlaka ya kutamka unachotaka kiwe wiki hii. Biblia inasema Mungu anamwambia Hezekia, tabiria mifupa mikavu. Swala sio kuwa na mifupa mikavu, swala ni nani anaitabiria, ni nini unaitamkia mifupa. Yamkini tumeamka asubuhi wiki hii au saa hii umetoka nyumbani, kila kitu unaona kama kimekufa. Ukitazama kampuni yako ni kama imekufa, na kuna wengine hata utamani kwenda kazini, ila ni kwa sababu ni wajibu kwenda, unatakiwa kwenda, lakini moyoni unasikia kama vile ni bora usingeenda. Sasa swala sio hali ulionayo au swala sio mazingira unayoyaona, swala ni uwezo wa ulimi ulionao wa kutamka. Biblia inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Manake hali unayoiona wewe ndio mwenye mamlaka nayo. Ukitaka iwe mauti itakuwa mauti, ukitaka uwe uzima itakuwa uzima. Na neno la Mungu linasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, vile unavyokiri ndivyo unavyopokea. Wewe ndio unaweza ukatamka kitu na kikawa. Naamini waseme amen.